Mapinduzi. Kwanza nianze kwa kuwapeni pole ya msiba wa Mheshimiwa diwani wa kata Mkokwa Mambokela. Hii pole ya msiba huu ulikuwa wa wote, lakini kipekee niwapongeze kwa namna tulivyoweza kushiriki msiba huu. Pongeze sana mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi, lakini mkuu wa wilaya pamoja na madiwani wote na wananchi wote ambao tumeenda kushiriki msiba huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwapongeze kwa kikao hichi, kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya vikao, kwa maana ndipo hapo ambapo tunaweza kujadili masuala ya utekelezaji wa ilani. Sisi kama chama tunapongeza vikao vyenu kwamba vinaenda kwa wakati na vinapata tarehe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Mheshimiwa DC ametoa ile taarifa ya kuonyesha namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyoleta fedha kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha zinazoelezwa hapa ni nyingi kweli kweli. Sasa Mheshimiwa Rais yeye kwa upande wake ameshatimiza wajibu wake wa kuleta fedha. Sisi tunaomsaidia huku tunahakikisha kwamba zile fedha zinatakiwa zitumike, ile miradi iendane na fedha zile zinazotolewa. Lakini kingine ambacho tunapaswa kufanya na sisi madiwani, fedha zile zinazotajwa hapa nyingi sana za miradi, inatakiwa miradi ikuje itekelezwe kwa wakati. Nafikiri haya ndio majukumu yetu. Mheshimiwa Rais yeye ameshafanya ya kwake, ameleta fedha. Sasa sisi wasaidizi wake tuhakikishe tunazisimamia hizi fedha vile zinavyotakiwa, miradi iende kwa wakati, miradi iendane na thamani ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi bado haturidhishwi na baadhi ya miradi. Hii inayosema ni baadhi tu. Mradi wa umwagiliaji wa kata ya Makwale, sisi kama chama haturidhishwi na namna unavyoendelea kabisa. Mimi nilibahatika kwenda kwenye ziara mkuu wa mkoa, ule mradi, kuna baadhi ya miradi, kuna wakandarasi wengine unakuta wanaanza mradi kabla hawajapewa hata advance payment, lakini pale walishapewa tayari zaidi ya bilioni 3, lakini ukiangalia kilichofanyika hakipo. Sasa indicator imekuwa sio nzuri kwenye mradi huu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama chama tunafikiri pale mtizame ule mradi kwa jicho la tatu, vinginevyo mbeleni patakuwa hapatoshi. Sasa ni bora tuanze kuona ule mapema. Lakini mradi mwingine kama ambavyo ule jengo la mama na mtoto ulitusumbua, mradi wa barabara hii ya kutoka Ibanda kwenda Kiwira Port nao hauendi sawasawa. Sasa haya bora tuambizane mapema kuliko baadaye mambo yakishakuwa mabaya. Ule mradi hauendi sawa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi haturidhishi. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatoa haziendi ndivyo hivyo. Ule mradi.